Nyuma I can't even kiss my husband today, tonight. I can't kiss him.
Kuonana nĩ ũguo ihenya nĩ hega biona ile ũguo nĩwahona ona haha bado ũngĩrora wega nĩ haimbu haha. Tũrĩ ahũrange mĩguĩ.
Nĩ kwanja ndirenda itherũ rĩngĩ. Ũretha mũndũ ũmwe ũngĩhota.
Nĩ kwega.
Ngogoyo nĩwe wahũrwo nĩ
Thĩna ũngĩoneka rĩ, thĩna ũyũ
Teithia mũcaina.
Kuja tukafungua kazi na kama kawaida yetu tukaendelea, tukiendelea tukiendelea, ikafika saa 8 ndio tukaona watu wakikibishana. Saa ile walikuwa wanakibishana, tukajiuliza ni nini. Kutoka saa hiyo ndio hiyo nyoka ikaingia kwa soko, ikatuvuruga sisi wote, hata wengine wameumia, ikatuhangaisha ikatuhangaisha, ikabidi tutoke nje ya soko, ndio tukahakisha hii kitu inaitwa migushoki ndio ikatoka, lakini wengi wameumia. Unaona kama ule si amedungwa nini, amedungwa nini, amedungwa uso.
Nyuki zimekuja tu once hii masaa saa 8 zimeanza kuchapa watu bure, kukimbiza watu. Tunapata tu hata hujaziuliza kitu, unasikia tu umeumwa huko. Nimepigwa tu hapa. Yeah. Lakini tumejaribu kupigana nazo sasa, lakini sasa zimetulia, zimeisha isha.
Na pengine
Hakuna mtu alikuwa anaelewa. Zimekuja tu zenyewe, zimejaa huku, zimeanza kukimbiza watu kwa barabara, ndani ya soko, kwa maduka, kila mahali. Zimehangaisha watu sana.
Lakini kuna masaa ya saa 8 imefika, nyuki zikakuja na zikatuvamia vibaya sana. Kama mimi zimenikula hapa, vichwa imenipiga, na nimejaribu kusaidia watu kadhaa hapa. Kama mchaina mwingine amekuja hapa na mtoto wake wamelimwa na wamekuliwa sana na nyuki hapa. Kazi ikasimama, kila kitu tukafanya. Lakini sasa tunauliza, tunaweza kuwa na mtu anaweza kusaidia sisi na mambo kama hiyo ikifanyika? Juu hakuna mwenye amekuja kurespond hata nani. Watu wameumia sana hapa. Kama sisi ukiangalia huko tumeumia sana, kichwa tumepigwa hapa sana na nyuki. Na ile maneno imetupata hapa hatujaiona. Tumefahamiwa karibu masaa 2 na hakuna mwenye amerespond hata nani. Hata nani. Serikali ingekuja hapa na itusaidie. Kuna dawa inatumikaga kutumia kufukuza nyuki na hii kuletwa. Sisi tumekaa hapa tumegoja mtu akutusaidia, tumekosa. Sasa biashara imesimama, sasa ndio watu wanaumia. Tumeakisha moto, tukatumia mipira zingine tunachomanga hapa na ndio imetusaidia nyuki zikaenda. Sisi tulijikinga na kukimbia.
Watu walikimbia wakatorokea hizo nyuki juu sijui mambo yenye ilikuwa nayo juu ilikuwa imekasirika. Hata sisi tulikasirishwa na hiyo maneno na zimetulima sana.
From Limuru, nafanya kazi hapa kwa soko. Sasa si masaa ya saa 7, sijui ni saa ngapi, mimi nikakuja kuketi hapa, mimi nikapata tu nimevamiliwa. So hali ya kujikinga zikanidunga. Tunafaa tuwe tuko protected cause hata nashangaa mtoto wangu ataniona vipi.